Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Sasa kwa hatua waliofikia Wakenya, wameanza kuchosha hadi marehemu. Mwili wa Ojwang umetoka, inabidi ukazikwe, lakini Wakenya wamesema huu mwili hauzikwi, lazima utembezwe kila kituo. Jamani, hadi marehemu nani ameshakufa. Yaani wanachofanya Wakenya ni ile kauli kwamba utafika mbinguni umechoka. Ndio Ojwang sasa atafika mbinguni amechoka tayari huko tayari. Hawataki kuzika, wanataka wapeleke kila kituo, wafike mapolisi waone walichokifanya. Wachawi wakubwa hao. No to zikalization. The people is want to take the body of Ojwang is traveling any police station in order to see. Hadi baba Ojwang anasema jamani, tumeshatembea vituo vingi, sasa inabidi azikwe. Hawataki, hawamsikilizi hadi baba, yaani baba wa marehemu hawamsikilizi. Hao ndio Wakenya. Nani mumuache sasa Ojwang aende kwa amani. Sasa kwa hiyo hatua waliofika, na mimi nikasema lazima nikachukue chakula cha Kisinia Restaurant nikitembeze kila kituo cha daladala hapa Dar es Salaam. Wakenya wanatembeza mwili kila
Wakenya, Wakenya. Jamani Wakenya, mwacheni huyo kijana apumzike jamani, eh? Huyo ndugu yenu mwacheni apumzike. Jamani huko kimeumana huko Kenya jamani. Ojwang wamesema hamna kuzika mpaka kituo hadi kituo cha polisi. Yaani kituo hadi kituo. Eh? Jamani, inatosha jamani, kituo kimoja tu, afike kituo kimoja, haya mkampeleke. Hadi mzee wake amesema jamani, tumezunguka vituo vingi bwana, tukamzike ndugu yetu. Wapi? Yamegoma Wakenya. Yaani Wakenya. Medulla oblongata in this Kenya.
Mi sijawahi ona mapolisi wa Tanzania, sijawahi waona. Mapolisi wa Tanzania sijawahi waona, niliwaona jana. Wale ni machokora tupu. Mapolisi wa Tanzania ni machokora tupu. Sijawahi waona. Na mapolisi wa Tanzania pia wanasoma ama hakuna mambo ya masomo? Kama unataka uchukuliwe ukuwe polisi wa Tanzania, we watu wa Tanzania naongea na nyinyi. Sasa mnijibu hapo kwa comment. Kama mtu anataka achukuliwe akuwe polisi wa Tanzania ya hiyo nchi yenu, yani inafaa mtu akuwe na masomo kiasi gani? Watu wa Tanzania mnanipata? Kama mtu anataka akuwe polisi huko hiyo nchi yenu ya Tanzania hiyo, inafaa mtu akuwe na masomo kiasi gani yani? Ni masomo kiasi gani? Kwa sababu wale mapolisi wenu niliwaona, wale mapolisi wa Tanzania wakikuja hapa Kenya wanaanza shule grade 1, vile niliwaona wale. Wale hawana kitu bana, wanaanza grade 1. Kwa sababu niliona polisi mwingine wa Tanzania hajui hata kuandika yani. Sasa yule inafaa akikuja hapa Kenya anaanza shule grade 1. Akishaanza grade 1 anasoma 12 years. Ndio sasa kwe sawa, tunasema yeye ni Mkenya. Before asome 12 years hawezi kuwa Mkenya. So watu wa Tanzania, nyinyi mko nyuma miaka 50, yani nyuma ya Kenya. Ujue Kenya ni capital city of Africa. Na ingekuwa Asia, Americans, Europe, Australia, Africa, ingekuwa moja hivi, sisi ndio bado tungekuwa capital city ya dunia nzima, yani ya the whole world. Sasa ni vile tu Mungu aliona hii Kenya hii watu ni wakora, watu ni wajanja. Hiyo ndo maana Mungu akafanya hivyo. Na nyinyi mwanzo watu wa Tanzania hatujamalizana na nyinyi.
Bado tuko na nyinyi, na hiyo election sisi ndio tutahesabu kura yenu, mjue hivyo.
Na kwa kweli sisi Tanzania, sisi nchi yetu ya Tanzania tunaipenda, lakini hata hivyo kwa kweli sisi kubishana eti na super power country, hiyo ndio nimeona ni wrong move. Mimi mwenyewe nikishawashauri Watanzania wenzangu, nishawaambia wale wa Kenya si wale watu wa kuchezea, na mimi nina marafiki wengi. Mimi kwa Watanzania naambia, hata ukiangalia busara wanao wa Kenya, si ule kabisa wa hutuma na ule wa kuchezea. Wale mabwana ni mabingwa, na sisi kama Tanzania lazima tukubali.
Oya Wakenya, Kenya News, ni swali tu mimi nauliza, mimi sina ugomvi, sawa? Kwa hizi hizi akili zenu za mtandao ndio mnataka mwende nao kwenye uchaguzi mkuu, alafu mna uhakika mtapata kiongozi ambaye ako na akili? Ni swali tu kitengo nauliza. Je, ni wa hizi hizi akili mnataka mwende nazo kwenye uchaguzi mkuu, alafu mtarajie mtapata kiongozi ambaye ako na akili? Sasa tuone.
Samia Suluhu, sisi wa Kenya tunajiuliza tu swali moja. Shtaka ambayo Tundu Lissu ameshtakiwa ni gani? Amefanya makosa gani? Sababu ya sisi kutaka kujua hiyo mashtaka yake ni gani? Kwa sababu sisi wote tuko ni wamoja, sisi ni watu wa East Africa. Ni kama sasa sisi ni wandugu. Na sisi wa Kenya kujiuliza nyinyi wa Tanzania hivyo, kwa sababu tofauti ambayo iko baina ya Kenya na Tanzania. Kenya sisi tulipata katiba mpya. Katiba yetu mpya inaruhusu pia watu uhuru ya kuongea na uhuru mingi katiba yetu imetupa. Na nyinyi bado mko kwa ile katiba ya zamani ambayo wazungu waliwapa nyinyi, ambayo iko na ukoloni ndani yake. Sasa sisi wa Kenya, penye tungeweza kujua hiyo mashtaka ni wapi, ni mahakamani. Kwa nini hamtaki sisi hata twende mahakamani? Sasa maneno imebaki sasa tu ni kusikia ati inasemekana. Hatutaki mambo ya kusemekana. Ndio sababu tumejitokeza tukaenda mahakama ya Tanzania kusikia mashtaka ya mwenzetu Tundu Lissu ambayo pia ni Mkenya, ni East Africa mwenzetu. Sasa kama ni masuala yenyu ya muungano ya Tanzania, Tanzania bara na Zanzibar, anauliza hizo maswala ya kwa nini vitu bei ya chini iko Zanzibar, huko Tanzania iko juu, mambo ya ushuru, mambo ya nini. Hiyo ni maswala sisi pia nayo kama Wakenya tunataka kujua, kwa sababu yote Tanzania bara na Zanzibar yote ni tuko katika muungano ya East Africa. Sasa mama, usikue mkoloni hivyo, eh? Kama kitu muhimu ambayo inatakana Watanzania wafanye kwanza, kabla hata hii mambo ingine yote, wabadilishe katiba, wapate katiba ambayo mpya ambayo itaangalia maswala, kwa sababu mambo hubadilika. Huwezi kusema vile watu walikuwa wanafikiria wakati wa ukoloni ndio wanafikiria sasa. Mambo imebadilika, na huwezi kumshika mtu tu na kumweka ndani na kusema sasa huyo tumnyonge tu hivyo. Watu siku hizi hawaendi hivyo. Ndio sasa sisi, kwa sababu sisi ni watu wa East Africa, tunataka kujua ukweli, tunatuma huko mawakili. Mama, mambo hiyo iliisha. Imeisha. Sisi tunataka kuona Tundu Lissu akiwa free, kwa sababu hajaua, hajaleta vita Tanzania. Ni mtu kuongea, na kuongea lazima ukubali maoni ya kila mmoja. Usitumie ukoloni, usitumie mabavu mama. Mambo imebadilika sasa.
Wakenya hawana story. Wakenya story zao sasa ni bla bla, oh, wameripiwa, wameripiwa. Eh? Mnafanya nini nyinyi nchi za watu? Mmeenda kufanya nini kule makaka kwenye nchi ya watu? Na sususu zenu hizo walikuwa mkae kwenu. Umeona? Sasa hivi wanazungumza, oh jamani tumerepiwa. Sijui nani karepiwa kapakwa mafuta. Ah, Wakenya wana bla bla zao. Nyianzeni bla bla na Tanzania, mtapigwa sasa hivi na Watanzania. Kumbukeni Tanzania walivyoenda vita na Idi Amini. Wakenya walikuwa wanamuogopa Idi Amini. Wanakuja na bla bla zao, wenyewe hawajiwezi.
Wakenya walikuwa wanamwogopa Idi Amin, wanawauliza Tanzania, nyinyi mnaenda kuanza vita huko mtapigwa huko. Hata bwana nani? Idi Amin tulimpiga, Wakenya wenyewe hawajaamini hawa. Lakini mi sio Mkenya wala sio Mtanzania. Mi nazungumza hawa wote wawili hawa ni makaka, wanataka kuanza bla bla. Wakenya ilikuwa wakae kwao. Hizi bla bla kuhusu Tanzania waachane nazo. Watanzania mbona hawaendi Kenya kwa kuanza bla bla? Eh? Watanzania ndo hapo sasa mmepakwa mafuta. Wajinga wamoja. Mnaenda kwenye nchi za watu tunaanza sususu. Lakini wanaenda Saudi Arabia wanapakwa mafuta hawazungumzi. Umeona? Wanaenda nchi za Waarabu, nchi za wazungu wanapakwa mafuta. Wapo wasenge kibao Kenya. Mbona mzungumzi? Leo wanakuja na sususu zao hapa kuhusu Tanzania. Oh, hamna ushahidi gani? Huo ushahidi tuonyesheni. Huyo mtu alopakwa mafuta. Wanaanza bla bla tu. Wanataka kupigwa. Hawa wanataka kupigwa sasa na Tanzania, kumbe hawajui wa Tanzania kama Watanzania ni wakali kweli. Idi Amin alipigwa. Na siku walipoenda kumpiga Idi Amin ndio Watanzania wa Kenya wanauliza, nyie mnaanza vita na yule atawapiga? Kwa sababu Jomo Kenyatta walikuwa wanamuogopa Idi Amin. Idi Amin dada. Wafikiri wa Tanzania, Nyerere afikiri atamuogopa Idi Amin. Alipigwa mpaka akakimbia. Sasa nyie sasa mnaanza uchokozi na Watanzania. Jamani, hawa Kenya hawajijui kabisa. Na ni ndugu zetu wote sie, sote sie ni ndugu. Tumepewa hizi boda hizi na wakoloni. Huku sijui kunaitwa Kenya, huku tunaitwa Tanzania. Tumetengwa. Alafu tuje na hizi bla bla sasa tuanze sususu wenyewe kwa wenyewe sasa. Jamani, story hata ambazo hazieleweki na sote sie ni wandugu. Ilikuwa tukae pamoja chini tu. Eh bwana, hichi kilichotokea hichi sio kitu kizuri. Lakini huyu jamaa sasa hawa wengine walioenda, oh, sisi tumepakwa mafuta. Raskla, mnafanya nini kule kwenye nchi ya watu? Eh? Wewe unafanya nini wewe kwenye nchi ambayo sio yako? Bombo class.
Si Tanzania mulisema wabunge wenu, si nyinyi wabunge wenu, Si walisema mnajitosheleza? Mliambia Kenyans mnajitosheleza, hamuhitaji Kenyans, hakuna chochote chenye mnahitaji kutoka kwa Kenya. Eh? Mbona si boat ni yenu hii MV Kilimanjaro? Huh? Inaonekana huko Mombasa ikikuja kutengenezwa. Kwani huko Tanzania hakuna mainjinia? Mulisema nyinyi wenyewe mnajitosheleza, hamuhitaji wa Kenya. Lakini sisi si wabaya kama nyinyi, tutawatengenezea tu. Kwa sababu nyinyi ni kijiji ya Kenya. Kijiji ya Kenya.
Somo linaendelea. Nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na mahouse girl wengi hasa nchi za Kiarabu ni nchi ya Kenya. 90% ya Wakenya ni wafanyakazi wa ndani. Wafanyakazi wa ndani maanake ni mahouse girl. Sio, umeelewa? Sasa 90% maanake ni kwamba vijana wote wanasoma, wanapata elimu, wanafanyaje, mwisho wa siku wanakwenda kuajiriwa kazi za ndani Uarabuni. 90% ya Watanzania wanapambania riziki zao na wanapata riziki kwa nguvu zao bila kutegemea nchi za watu. Halafu mnajiona mna elimu, mmesoma, sijui mnaponda elimu ya Tanzania, mnajifanya elimu yenu ndio elimu bora zaidi ya Afrika Mashariki, sijui elimu ya kutukana viongozi wa nchi hiyo sio elimu, huo ni uzuzu. Naweza nikasema 90% ya Wakenya pia, naongezea tena 90% ya Wakenya ni mazuzu. Kwa sababu haiwezekani umesoma, una degree, sijui una matakataka gani, unaona elimu ya wenzako si lolote chochote, lakini mwisho wa siku unakwenda kuwa house girl. Eh? Hilo nitawapongeza kama ni mahouse girl wenu wameenda shule. Lakini kama wewe una masters, una sijui takataka gani, alafu unaenda kuwa mfanyakazi wa ndani, wewe ni kunguru tu kama kunguru wengine. Kwa hiyo kuwaponda wa TZ, kumtukana kiongozi wetu Mnaonyesha ni jinsi gani ni wivu tu zinawaumiza, kwa sababu leo Mtanzania hata maisha yakimpiga anaweza akarudi kijijini akaenda zake kulima. Lakini nyie ndugu zangu, ardhi yote imechukuliwa na mtu mmoja tu, anaitwa Uhuru Kenyatta, ndo anamiliki 90% ya ardhi ya Kenya. Kwa hiyo nyie ni mazuzu, kwa sababu huwezi kuwa na elimu alafu unaenda kuwa mfanyakazi wa ndani. Tanzania ndio nchi pekee ambayo ina kila kitu, ndio nchi pekee ambayo raia wake wanaishi maisha mazuri, wanapanga nyumba nzuri, hata kama wanapata kipato kidogo, lakini wanaishi maisha mazuri kabisa ya uhakika. Nyie mnaishi kwenye mabanda ya mbwa, eh? Ukienda Nairobi kuna maeneo ambayo ni kama, yani ni kama ni majalala, eh? Unakwenda sijui E3, unakwenda sijui maeneo gani gani, majina mengine hata sina haja ya kuyajua. Mnaishi kwenye mabanda, mnaishi kwenye full suit, mabati matupu, eh? Hata vyoo hamna, eh? Mtu akitaka kujisaidia anajisaidia kwenye beseni, ukitaka kuoga unaogea ndani kwenye beseni. Yaani nyie ni wachovu kweli kweli. Kwa hiyo kitendo cha kutukana rais wetu, rais mpendwa wetu wa Tanzania kwa vigezo eti nyie mna elimu sana, kwamba rais wetu hana lolote, Watanzania wote ni mmetutukana matusi yote mmemaliza. Lakini kati ya house girl na mtu ambaye anamiliki chake, nani ni mbuzi, eh? Kwa hiyo ninyi wa Kenya, ninyi ndiyo mbuzi. Serikali yenu safi, sina tatizo na serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya sina tatizo nayo. Mheshimiwa Rais wa Kenya sina tatizo naye. Viongozi wa Kenya sina tatizo nao. Lakini ninyi mbuzi mawe wengine ambao mnachamba na kumtukana kiongozi wetu wa nchi ndio mmenitoa kutoka. Nilikuwa sitaki kujibu jibu ovyo, lakini nasema najibu kwa sababu nimeona kuna sababu ya kujibu. Mnaongoza kwa house girl. 90% ya Wakenya wengi wenu ni ma house girl. 90% ya Wakenya ni ma house girl. Tunajua mko nchi kibao duniani, mlikuwa mkilalamika watu wenu wanalia, Malaki kwa malaki ya vijana wa Kenya wamejaa nchi za Syria, wamejaa Oman, wamejaa sijui wapi huko, wanafanya kazi za ndani. Sasa elimu ni kwenda kufanya kazi za ndani? Yaani mnatishia elimu yenu kwamba mna elimu nzuri sana kuliko Tanzania. Kwenda kufanya kazi za ndani, kwenda kuwa house girl, eh? Kuishi kwenye mabanda ya mbwa. Mnaishi kwenye mabanda ya mbwa, mna tofauti gani na mbwa, eh? Nyie ni wapuuzi na ni wajinga kabisa. Mnapambana na nchi ambayo ina kila kitu. Hii nchi ni Aden. Tanzania ndo Adamu na Eva walipatikana Tanzania. Ndio maana Tanzania ina kila kitu, eh? Kila kitu. Sasa kama ardhi yenu tu ni hekari sijui laki ngapi, sijui 700,000, lakini zote 90% ni za mtu mmoja. Nyie zinawatosha kweli nyie? Nyie ni matahira. Kenge kabisa wa blue, eh? Kenge kabisa wa blue. Kwa hiyo mnaongoza kwa kuwa ma house girl. Nyie Afrika Mashariki ndio mnatudhalilisha kwa sababu nyie ndio mnaongoza kwa kuwa ma house girl. Pumbavu kabisa.
Nyie ndugu zangu wa Kenya, nyinyi wa Kenya, ndugu zangu wa Kenya, ndugu zangu wa Kenya. Unajua Kenya bwana, mmeongea sana, mmevuka mipaka, yani umeongea mambo ambayo muda mwingine hayastahili, mmetoa matusi, lakini ukifuatilia sababu ambayo yote inawapelekea nyie muongee maneno kama yale, hakuna sababu ya muhimu. Hakuna sababu ya muhimu. Ukifuatilia chanzo sasa ni ile yule mama Martha Karua kurudishwa katika taifa lake. Unajua sisi ni taifa ambalo lipo kwenye nchi za Umoja wa Afrika Mashariki, lakini sisi sio watumwa wa Afrika Mashariki. Unajua nyinyi Kenya, nyinyi mmekuwa viumbe wa ajabu sana. Tunategemea mtu unapojigamba kwamba we ni mtu ambaye umesoma, mtu mwenye akili, basi huko kusoma na akili zako ziwe na vitendo. Lakini unajigamba kwamba umesoma, una akili, una degree, lakini vitendo vyako ni sawa na mtoto mwenye umri chini ya miaka 0. Hivi huyo Martha Karua kipindi nyinyi mnaandamana kisa mkate umepanda bei, Martha Karua alikuwa wapi pamoja na wanasheria wake kwenda kurekebisha hayo mambo yakae sawa? Kipindi nyinyi mnaandamana mpaka kufika wengine kuuawa vibaya, wengine kuwa vilema, Martha Karua hakuwepo Kenya? Sasa alikuwepo. Kwa kitu ambacho Martha Karua kinamshinda kusovu kwake, kwetu mnataka akija akisovu, si ndio? Hatujafikia wajinga level hiyo. Alafu msichokijua sisi Tanzania ni wakimya, ila sio wajinga. Na inabidi uwe makini kati ya kumtofautisha mjinga na mkimya. Mara nyingi unaweza ukadhani wanafanana, lakini huaga hawafanani kabisa. Mkimya ni mtu ambaye anafanya kitu kwa kufikiria baada ya kujua matokeo yake. Akishakifanya kile kitu inakuwaje. Mjinga ni yule ambaye haelewi chochote.
Unajua siku zote kitu chenye thamani ndogo huaga kina kelele sana kuliko ambacho kina thamani kubwa. Na kutolea mfano kwa pesa. Ukidondosha chini shilingi, shilingi mara nyingi huwa ina kelele sana, italia, itatoa mlio. Lakini ukidondosha noti, ndugu yangu, hata kama ni milioni 10 zinaweza zianguke na usisikie. Sio kwamba sisi Watanzania kwa wakimya hatuna thamani, na always vitu ambavyo havinaga kelele ndivyo vyenye thamani. Na ndio maana hata shilingi ikianguka chini yenye thamani ndogo ndio inalia. Lakini pesa yenye thamani ikianguka chini, noti, haiwezi katoa mlio. Sio kwamba sisi labda hatuwezi tukalitetea taifa letu. Kipindi nyinyi mnapigana, kipindi nyinyi mnaandamana, kuna Watanzania ambao waliingilia maandamano yenu. Kwamba kwa kipindi hicho sisi hatukuwa Umoja wa Afrika Mashariki, hatukuwa na haki ya kuongelea. Tuliona hayatuhusu. Hebu mjifunze kubalance shobo. Mnashindwa kutetea mataifa ambayo yako kwenye Umoja wa Afrika Mashariki yenye shida, mnakuja kutetea mataifa ambayo tayari yana amani. Tafasiri ya kuleta amani kwenye taifa lenye amani ni kuleta vita katika taifa lenye amani. Kama nyinyi mnajikubali hiyo Generation Z ya Kenya hiyo. Kuna Kongo, nchi ambayo iko katika Umoja wa Afrika Mashariki. Ni kwa nini msiende mpigane na M23 ili watu wa Kongo na wao wawe na amani katika maisha yao? Ni kwa nini nyie Generation Z, nyie wenye uwezo, wenye kujiamini, ambao mnataka haki sawa katika muungano wa Afrika Mashariki, ni kwa nini msiende Sudani ndugu zangu? Sudani ni nchi ambayo kila siku toka zinagawanyika, imekuwa nchi ya shida kabisa, ni muda wote vita. Ni kwa nini hiyo nguvu msielekeze Sudani, mkapigane Sudani ili mlete amani kwenye nchi ya Sudani? Ni kwa nini msiende Kongo mlete amani, hiyo vurugu mpeleke Kongo mkapigane wale M23 ili mlete amani katika nchi ya watu wa Kongo? Ni kwa nini mnaforce kuja kuandamana katika nchi yenye amani? Kinyume chake ni kuleta vita. Hivi mna akili kweli? Mnachukua vilivyooza mnaweka kwenye vile vilivyo vizima ili mradi vyote vioze, si ndio? Bwana, sisi Watanzania sio waoga na sio kwamba hatuwezi kutoa maneno magumu. Na ndio maana hakuna Mtanzania yote ambaye shagawahi kuposti au kutoa matusi yote katika media kwa kumtukana rais wenu. Hatujawahi. Watanzania sisi tuna adabu kidogo. Na nyinyi kwenu hiyo sio demokrasi. Unajua kuna demokrasi na utovu wa nidhamu. Nyinyi mko na utovu wa nidhamu, hamna malezi. Hakuna katiba inayoruhusu mtu tena raia tu wa chini kuamka na kuanza kumtukana rais wake mpaka matusi ya nguoni. Ni katiba gani? Kuna utofauti kati ya demokrasia na ulimbukeni. Nyinyi ni malezi ndio yanawatesa, umelelewa vibaya. Ulimbukeni ndio unawatesa. Unapomtukana rais wako, kiongozi wa hadhi ya juu ile, unamtolea matusi. Unamtegemea sisi huku majirani zake tutamheshimu kama rais. Na ndio maana nyinyi hadhi ya rais wenu akija huku kwetu ni kama tu mkuu wa wilaya. Kwa jinsi nyinyi mnavyomtreat. Hampi heshima. Kwani hamwangalii sisi tulivyotulia? Bwana, tulipata uhuru kwa njia ya amani, hatukumwaga damu. Hiyo amani hiyo hiyo tunaendelea kuideserve, iendelee kuwa katika sehemu ya maisha yetu. Sio kwamba kuandamana hatuwezi, ila hatujaona umuhimu wa kuandamana na hatujaona kikubwa cha kufanya tuandamane. Tunategemea mnapokuwa wasomi mfanye vitu vyenye mantiki, lakini nyinyi ni wasomi ambao mna maisha magumu kweli, mnaandamana kisa mkate. Wasomi gani nyinyi? Nyinyi wasomi au wasomaji? Eti ndugu zangu, nyinyi ni wasomi au wasomaji? Msomi gani anaandamana kisa mkate umepanda? Msomi gani? Msomi. Kilo ya unga imeongezeka bei, unaandamana mwanaume na ndevu. Mnataka sasa rais wenu awanunulie unga, awahudumie, ndio muone kwamba serikali iko fair. Hiyo demokrasia yenu ambayo nyie mnaichukulia kama ulimbukeni wa matusi, sio kila nchi na ulimbukeni wa tabia. Alafu mnatoa matusi, mnatoa kashfa, mnatoa kauli za kijinga tena kwa rais wetu. Kisa Martha Karua hakuruhusiwa kuingia Kenya. Martha Karua ni nani? Ana mchango gani katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere? Yaani kurudishwa katika taifa letu kilichooma ni nini? Ana mchango gani katika hili taifa kupata uhuru? Hana mchango katika taifa letu kupata uhuru. Kwa hiyo msione kama sisi kuwa sehemu ya Umoja wa Afrika Mashariki mkaona kama mnatumudu sana. Hamtumudu kwa lolote. Na hiyo pesa yenu, huo pesa ina thamani, afu mna maisha magumu vibaya mno. Pesa ina thamani. Kuna nchi ambazo thamani yao ya pesa ipo juu. Hata Msumbiji pesa yake inatuzidi thamani.
Hebu angalia Msumbiji na sisi tunafanana? Kwa kuna vitu vya kujigamba navyo, ila kuna vitu vya kuwa navyo vikaa vinaonekana vya hali ya juu, lakini vikaa havina msaada kwako. Pambaneni na hali zenu, mbadili hali ya maisha yenu, muwe na uhakika wa kupunguza ugumu wa maisha mlionao. Maana Wakenya wengi mko na hali ngumu sana. Jaribuni ku maintain future ya maisha yenu. Ujue kesho naishije, sio unakaa unakurupukia mambo ya taifa yasiyokuhusu, unakaza shingo, unakaza fuvu. Wakati ukirudi nyumbani hujui unakula nini. Lissu anakujua. Wewe Tundu Lissu anakujua, familia yake ipo Ujerumani, huyu anakujua wewe. Unakuja kupigana huku unakufa wewe. Tundu familia yake iko safi. Alafu wala yeye hajadhurika. Sisi tukiona hiyo hali imefikia mpaka ya kufanya kama mnavyotaka tutafanya, lakini sio kwa kupelekeshwa na watu wamoja wapuuzi wa aina yenu. Jifunzeni kufanikisha yenu, then ndo mng'ang'ane kuwasaidia na wengine wafanikiwe. Sio unang'ang'ana jirani yako afanikiwe wakati wewe mwenyewe hujafanikiwa. Unaweza ukatu influence tuandamane wakati kipindi wewe unaandamana kisa unga umepanda bei, mkate umepanda bei. Hakikisha unaweka mambo yako safi, unakuwa fair. Akili kichwani, pesa mfukoni na unyenyekevu moyoni. Tutawaeleweni nini mnamaanisha. Acheni kukurupuka. Mtakujaga mfe kwa sababu ambazo sio zenu. Endeleeni kuwa washamba wa video hivyo hivyo.
Dear Tanzanians, this war which you have started on social media with Kenya is no good. And I want to give you some free advice. The only way you can stop this war is by silence. And if you go the way your MPs are suggesting, that they will deal with whoever will come to your country, this will escalate to a military war. And if you really want to try a military war with Kenya, just before you get there, ask Somaliland. They will tell you. Na wakati huu wa Somali ni sisi wazee tulikuwa. Saa hii ni vijana chipukizi, mtawogwa vibaya mpaka hiyo nchi yenu mtaenda kuirokota huko South Africa. So be warned.
Eti nasikia wanasema eti tukicomment no reform no election tutafikishwa mahakamani, tutafunguliwa mashtaka, tutafungwa. CCM sio zama za kutisha watu hizi. Kuna mmoja nimemsikia anasemaje? Oh, tii mamlaka. Kutii mamlaka maana yake sio kuwasujudia watu. Kutii mamlaka ni kuzitii sheria, taratibu na kanuni. Hapo ndo unatii mamlaka. Lakini kiongozi yoyote akikosea, tuna haki ya kumkosoa. Tuna haki ya kuzungumza chochote. Na nikimkosoa kiongozi yoyote haimaanishi sitii mamlaka. No reform no election, sisi tutaisema popote na mtu yoyote atufanye chochote.
Mimi ni mwananchi wa Nyamididi, nawapongeza wakuu wangu kama taarifa wanazozifikia.
Sawa.
Kwa hiyo wakumbuke kwa hilo, wao wanatufikia kwa wepesi sisi wananchi wake.
Sawa sawa.
Tunawafurahi sana, wajali mama.
Asante sana.
Wako wanakaribia kutukaribia sisi.
Haya, asante. Balozi.
Mtanzania, je, unamjua adui mkubwa wa Tanzania? This is my question. Unamjua adui mkubwa wa Tanzania? Yamkini umjui. Sasa ngoja nikupe hii. Nchi zote ambazo unaziona, especially zile ambazo zilikuwa either zinatawaliwa au pengine kuna watu wananyanyaswa sana katika hizo nchi, au pengine kuna watu walikuwa wanatekwa wanauliwa, palikuwa pana watu ambao waliinuka na kupaza sauti.
Hizo nchi mpaka leo zikawa huru, mfano USA, mfano South Africa na nini. Watu hawa ambao walipaza sauti kwa nguvu si wengine, ni wasanii. Wasanii hawa wa nyimbo hip hop na nyimbo zingine. Adui mkubwa wa Tanzania ni hawa wasanii. Wasanii hawa ndio wenye dhamana ya kumfikia mtu ambaye ni raia wa kawaida kwa haraka. Kwa haraka. Kwa maana nyingine, wasanii hawa wakisimama dhidi ya kitu fulani, usikivu wa iwe ni wa serikali au ni wa nini, unakuwa ni wa haraka. Kwa hiyo nchi zote ambazo tuliona zilipata ukombozi, wasanii waliinuka, waliimba sana. Kama unakumbuka kuna nyimbo moja ya Tupac kama sijakosea, sio Tupac au kundi gani wale wanaimba Fuck Police. Walikuwa wanapaza sauti dhidi ya mapolisi ambao walikuwa wanapenda sana kuandama mtu mweusi pale Marekani. Tanzania, adui yetu mkubwa ni hawa wasanii, hasa hawa wasanii wakubwa. I'm sure kuna watu Tanzania wanajua hawa wasanii kuliko hata hao viongozi. Kuna mtu leo hii hajui waziri wa maji anaitwa nani, lakini hawa wasanii anawajua. My point, walipaswa hawa wasanii wawe mbele kupigania utekaji, kupigania maendeleo ya hili taifa. In fact, wametusaliti. I hate them. I hate them. Nawachukia. Ni wabinafsi. Wakipewa milioni 200, wakipewa milioni 100, wao wako satisfied, hawana haja tena na Mtanzania. I hate them. Hawa ndo maadui wa Mtanzania. Na naomba hii video mshare iwafikie hao wasanii wakubwa wa Tanzania.
Guys, from today, what I've witnessed with my own eyes with Kenyan Gen Z, for real, for real, for real, Kenyans, they are the giant of Africa. I don't want to hear anymore. Nigerian, Cameroon, Ghana, Tanzania, South Africa, they are both under Kenyan. If Kenyan can fight like that, then other countries, they are coming here to talk. We are the giant of Africa. Nigeria, go and wipe your asses. Go and wipe your ass. Maybe you are giant of Africa with selling drugs, conning people, doing Yahoo, that you are giant of Africa. But according to Kenyan people, we are giant of Africa for fighting our rights, and we know what we want. From today, I salute my Kenyan people and respect this flag. Kenya is the giant of Africa.
I must agree with the Tanzanian MP that there is nothing they can learn from Kenyans, because a student doesn't know what they will learn from their teacher until they have been taught. So after this is done and gone, then Tanzanians will discover that we have a more vibrant political space. We have certain liberties that they can only admire, and perhaps it will trigger them to demand more from their government, because ideally Tanzania lives in this illusional state that they have the best country, they have peace, they have prosperity, they have all those things. But in reality, those are just Potemkin villages that the CCM party builds for the country. But as it were, Tanzania might think Kenya is taking activism to them, but what they forget that we are now living in an extensively information-filled world.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.